Hujambo mtazamaji, ama jioni njema popote ulipo, karibu kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN jioni hii mtazamaji, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 22 mwezi ukiwa ni wa Disemba 2016. Jina langu ni Ali Manzu. Kama kawaida kwenye Jukwaa la KTN huwa siku ya Alhamisi tunaangazia mambo ambayo yanahusiana na mazingira, na hii leo tutaangazia swala la mazingira katika usafi wa maji. Tayari mgeni wetu amefika hapa studio kutupeleka moja kwa moja kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaharibu mazingira ya maji na swala pia la uchafu wa maji. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tutakayoyaangazia kwenye kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Lakini kama ada yetu mtazamaji, kabla ya kwenda kwenye mahojiano huwa tunakuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa nazo siku ya leo. Lakini kwanza tupate vidokezo. Bunge lapitisha mswada kufanya mabadiliko ya sheria bila pingamizi za upinzani katika kikao maalum hii leo. Madaktari wa hospitali binafsi wajiunga na mgomo wa madaktari wa vituo vya umma ili kuwasaidia kushinikiza matakwa yao. Na shirika la NACADA laahidi kuwapa dawa za kuondoa kiu ya mihadarati waraibu wa kaunti ya Kwale kuanzia Januari mwaka ujao. Na mtazamaji, kumradhi kwa tashwishi hiyo kidogo ya hewani, lakini hata hivyo taarifa tunaendelea nazo. Bunge limepitisha marekebisho tata katika sheria ya uchaguzi ambayo sasa yatahalalisha kutotumia ule mfumo wa elektroniki endapo utafeli katika kupeperusha na hata kuwatambua wapiga kura. Marekebisho hayo yaliwasilishwa na kamati ya bunge kuhusu sheria ambayo inaongozwa na mbunge Samuel Chepkonga yalipitishwa katika kikao maalum kilichofanyika mapema hii leo asubuhi baada ya jaribio kama hilo kushindwa siku ya Jumanne mapema wiki hii. Wabunge wa upinzani waliondoka bungeni na kuwalaumu wenzao wa Jubilee kwa kutumia mabavu kupitisha hoja hiyo. Kwingineko, wabunge wa muungano wa CORD walitembea kutoka katika majengo ya bunge hadi katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi wakilalamikia namna chama cha Jubilee kilivyojihusisha katika kuandaa hoja tata ya kurekebisha sheria ya uchaguzi. Wabunge hao wakijumuishwa na mwenyekiti ama walikuwa na mwenyekiti John Mbadi, mbunge Gladys Wanga miongoni mwa wengine, walitembea barabarani wakikashifu serikali ya Jubilee. Walisema watazidi kuandamana hadi pale wabunge wa Jubilee watakapoacha kutumia idadi yao bungeni kuvuruga katiba.
Tumechoka na ufisadi. Wakenya tumechoka.
Kwingineko, mtazamaji, wa bunge hao hao pia walikuwa nje ya mahakama ya Milimani wakidai kuwa waliteswa na wenzao wa Jubilee.
We walked out of a very sad situation where the government brought in hundreds of policemen and the government allowed Jubilee members of parliament to walk into the chamber with ammunition, with guns and pepper spray and all kinds of crude things. We have members of parliament here who have been assaulted, And our position is that the sitting today had several issues that we think are unlawful. We know the speaker could have allowed us because the sitting was from 9:30 to midnight. But the speaker, because he knew it is tyranny of the brains versus the tyranny of numbers. So I think it is really silly that we, even with the numbers, they don't know that allowing us to debate, then we vote, They would still win on the floor of the House. Now, what have we done? You have worked with us from Parliament. We have taken our case to the street. And that is where we will be when all else fail. The streets, the language tyrants understand is the language of the people. And that is why we have walked symbolically up to here. Then we have also come to the House of Justice. We have also come to the House of Justice. We do have a case by our lawyers going on in here, which is about the legality of what is going on. What we are here to do now, we are going to wait, to keep vigil and wait for justice to talk. We know they can have their way with guns inside the chamber illegally, but we know they cannot intimidate the judges. So we are here, and it is going to be the beginning of a very long last 7 months of Uhuru Ruto.
Madaktari kwenye vituo vya afya vya kibinafsi sasa watakuwa wakisitisha huduma zao za afya kila siku ya Alhamisi kama njia mojawapo ya kuishinikiza serikali kusikiza malalamishi ya wenzao kutoka katika vituo vya umma. Wakizungumza nje ya hospitali ya Aga Khan hapa Nairobi, madaktari hao walisema wataanzisha mgomo wa kila siku ya Alhamisi iwapo ama kila siku iwapo hali haitaimarika. Hata hivyo, mkutano wa leo ulizingirwa na maafisa wa polisi ambao walidai haukuwa halali. Haya yakijiri, mahakama ya kusuluhisha mizozo ya waajiri na waajiriwa iliahirisha tarehe ya kutoa hukumu kwa maafisa wa KMPDU iliyotarajiwa hii leo hadi tarehe 10 mwezi wa Januari 2017.
We do not doubt the ability of this government to pay. We know this government has money. In fact, we can confirm if miraculously any of these doctors became a container, we will get that CBA now. We will get this CBA now because that one will become a tender and it will be paid immediately. And to this, the government, we are saying lipa kama tender, lipa kama tender, lipa tender sasa, hivi. Lipa tender sasa, hivi. So our process has nothing to do with their negotiations. In the first place, we know they are not negotiating. All they are doing is threatening our leaders.
Mzozo wa ardhi unanukia katika eneo la Laikipia, huku mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel akidai ipo njama ya baadhi ya jamii kutimuliwa kutoka kwenye mashamba yao. Akizungumza kwenye kikao cha amani baina ya jamii za Wadorobo na Wasamburu kwenye mpaka kati ya kaunti za Isiolo na Laikipia, mbunge huyo amemtaka mwenyekiti wa tume ya uwiano na mshikamano wa kitaifa Francis Ole Kaparo kushirikiana na viongozi wengine kutoka eneo hilo ili kuzuia uwezekano wowote wa kuchipuka uhasama wa kikabila.
Siku chache baada ya kuzua mjadala alipodaiwa kurushana makonde na mbunge mwenzake wa kike katika ofisi ya waziri wa usalama wa nchi Joseph Nkaissery, mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel ameibuka tena. Na sasa anadai kuwepo kwa njama ya kuwafurusha watu wa jamii fulani kutoka mashamba yao katika kaunti ya Laikipia.
Wale watu ambaye wanaambiwa watoke ni wale watu ambaye wako na mashamba kidogo kidogo. Ni wafugaji. Na tena sio ati wafugaji, ni Wasamburu. Tuko na Wasamburu wako na mashamba. Kuna wazee ambaye wako na mashamba 800, ekari 800.
Lempurkel anadai viongozi fulani kutoka kaunti ya Laikipia waliandaa kikao hivi majuzi na kuafikiana kwamba watu kutoka jamii fulani wasiruhusiwe kumiliki ardhi katika kaunti hiyo, na kuongeza kwamba polisi wamekuwa wakitumiwa katika kutekeleza madhila hayo yanayoilenga jamii moja tu.
Na mimi nahakikishia, mutake msipotaka, hatutatoka Laikipia. Tuko na mashamba na Laikipia sio ya mama yenu. Na hiyo vitina ambayo mnaleta kwa sababu mnafikiria ni njia ya kupata kura, nawaambia bahati mbaya, you are daydreaming.
Mbunge huyo alimuonya mwenyekiti wa tume ya uwiano na mshikamano wa taifa Francis Ole Kaparo dhidi ya kuegemea pande pinzani kwenye mzozo huo na badala yake kumtaka yatekeleze majukumu yake ya kuhubiri amani na utangamano.
Na nataka kuambia Kaparo na Sara, Na Kiunjuri. Tuko Laikipia kwa haki, tuko na mashamba. Mimi nashangaa kama mnataka kutoa watu wote katika Laikipia, kwa nini jamii moja ndio mnataka kutoa?
Charged with the assault causing actual bodily harm.
Wiki chache zilizopita, mbunge Lempurkel alivitawala vichwa vya habari kufuatia madai kwamba alimshambulia kwa makonde mbunge maalum Sarah Korere walipokuwa kikaoni katika ofisi ya waziri wa usalama wa nchi. Shadrack Miti, KTN News.
Na hatimaye shirika la kupambana vita dhidi ya mihadarati NACADA kwa mara nyingine tena limewahakikishia watumizi wa dawa za kulevya kaunti ya Kwale kuwa dawa ya kuwaondolea uchu wa kuzitumia dawa za kulevya kwa jina la methadone kwa lugha ya Kiingereza itapatikana kuanzia mwezi wa Januari mwaka 2017. Kulingana na mwenyekiti wa bodi hiyo Koloneli mstaafu Julius Githira, amewaahidi waraibu wa mihadarati kuwa dawa hiyo itawasaidia pakubwa kuachana na matumizi ya unga. Lakini huku serikali ikisaidia waraibu hao, wauzaji unga wanaendelea kushamiri katika biashara hiyo ukanda wa Pwani.
Dawa.
Nyuso zionazo hapa zimegubikwa na wingu la moshi wa dawa za kulevya, wingu lililowalemaza vijana wengi wa kaunti ya Kwale walionaswa na ndoano ya uraibu huu. Ukiwaona mchana, hususan sehemu za Ukunda na Msambweni, vijana hawa walipoteza imani ya kujikimu maishani kutokana na historia ndefu ya utumizi wa dawa nzito za kulevya, mfano unga. Kinachowaumiza zaidi ni ukosefu wa kituo cha kujirekebisha baada ya kuahidiwa na serikali kitajengwa, lakini wapi?
Tuomba serikali ilisema itatufungulia rehabilitation, lakini hatuoni hiyo rehabilitation, hatuoni dawa wala hatuoni nini.
Ni kilio kikubwa kuona kwamba Kwale County bado tunapromisiwa methadone, lakini methadone haijafika. Tunaambiwa riabu inajengwa, riabu inamaliza siku nyingi. Ni jambo la kusikitisha.
Utumizi wa mihadarati miongoni mwa jamii ukanda wa Pwani umechangia pakubwa familia nyingi kudidimizwa na ufukara, sababu ya vijana kuuza mali ya majumbani mwao ili kukidhi kiu ya mihadarati ya unga.
Ningewauliza watu wa NACADA kwamba hii madawa yataisha lini katika hii sehemu yetu ya Diani?
Tatizo jingine ni ukosefu wa dawa aina ya methadone inayosaidia kuzima uchu wa kiu ya unga aina ya heroin au cocaine.
Wakati tukiletewa mambo ya needle and syringe exchange program hapa Msambweni County tulikuwa watu 58. Tukaambiwa kwa sasa tujikinge, tunapewa hizi sindano tujikinge na maradhi ya ukimwi na ugonjwa wa homa ya maini. Tokea wakati huo mpaka saa hizi hatujaona hiyo dawa, na kile kiwango ilikuwa ni 53, lakini saa hizi tumefika watu 1800.
Tumejengewa kituo ambacho tunaletewa methadone. Tunaimba miaka nenda miaka rudi, methadone hatuioni.
Hata hivyo, serikali kupitia NACADA iliwapa ahadi nyingine watumizi hawa kuwa kuanzia mwezi wa Januari mwaka ujao vilio vyao vitajibiwa.
Ningependa tu kuambia kuwa methadone iko njiani, msivunjike moyo. Januari tutaianza program ya methadone.
Tukifika Januari, dawa iko hapa na tutakuja na kuhakikisha kwamba hiyo imefanyika.
Katika kaunti ya Kwale pekee kusini mwa pwani kuna zaidi ya watumizi unga aina ya heroin na cocaine 3500 ambao wanahitaji usaidizi wa dawa. Na huku wakisubiri dawa hizo, kinachowashangaza jamii ni upesi wa kutoa ahadi za dawa kwa waraibu badala ya kukamatwa kwa wauzaji wanaotanga ukanda wa pwani wakisambaza dawa za kulevya. Mtazamaji, basi baada ya kupata taarifa hizo, kumbuka taarifa kamili ni kwenye KTN leo baadaye mwendo wa saa 1.
Tunaendelea kwenye sehemu yetu ya pili ambayo ndo tunaingia hivi sasa, ikiwa ni swala nyeti. Na kabla ya kuendelea, mtazamaji, kurekebisha tu pale, mmoja wale ambao walikuwa tunapaza sauti pale alikuwa anasema kaunti ya Msambweni. Hakuna kaunti inayojulikana Msambweni, bali ni kaunti ya Kwale. Gatuzi dogo ni la Msambweni. Swala ambalo tunalozungumzia leo kwenye swala nyeti basi ni kama nilivyokuarifu hapo awali, ni kuhusiana na mazingira, na cha muhimu kabisa ni swala la maji. Bila shaka utaungama nami nikisema kwamba maji ndiyo uhai wa mtu, unategemea sana maji, na bila shaka lazima maji yenyewe yawe masafi na yanapatikana kwa urahisi. Na hapa nchini Kenya bila shaka kuna huduma ambazo zinatolewa na mashirika ambayo ya kiserikali katika kuhakikisha kwamba anasambaza maji kwa kila mwananchi, ingawa kidogo asilimia yake iko chini. Cha msingi hapa ni kuangazia swala la mazingira. Je, maji ambayo tulionayo mtazamaji ni maji masafi? Na ni vitu gani ambavyo vipo katika ile hatari ya kuharibiwa mazingira yake katika swala hili la viini ama vianzilishi vya maji hapa nchini Kenya? Na vitu kama hivyo ndio ambavyo tutakavyotutengenezea mjadala wetu siku hii ya leo, na vile vile tunakuhusisha katika swala letu kuu hii leo ambalo kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter kuna swali huwa kama kawaida huwa tunaliweka pale, na leo tunakuuliza ni kitu kipi kina athari kubwa kwa mazingira? Je, ni kitu kipi kina athari kubwa kwa mazingira? Majibu yamewekwa pale kupitia @KTN News, @AliManzu, ikiwa hashtag ni ile ama alama ya reli jukwaa la KTN. Je, ni mashirika, binadamu ama watu binafsi, wanyama ama haujali wewe ambaye unaishiriki kwenye kipindi sasa hivi? Basi moja kwa moja mtazamaji, tukianza kipindi chetu, nina mgeni ambaye yuko hapa na anahusika sana katika masuala ya uhifadhi wa mazingira, hasa swala hili la maji, naye si mwingine bali ni Angeline Muturi. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu jioni ya leo. Yeye ni meneja katika hili shirika linajulikana kama EcoCare Africa, linafanya kazi yake hapa nchini Kenya. Labda tu kwa manufaa ya mtazamaji wetu, EcoCare Africa ni kampuni ya nini hasa?
Asante sana kwa kunialika.
Karibu.
Kwa majina vile nimesema ni Angeline Muturi. Kampuni yetu inaitwa EcoCare Africa Limited. Tumekuwa tukifanya kazi ya mazingira kutoka mwaka wa 2008, 2008, na hasa kazi ile tunafanya ni ushauri mambo ya mazingira, kusaidia wateja wetu kutii sheria, na watu wakisikia mazingira wanasikia tu mambo ya NEMA. Na kutii sheria ni kutii sheria ya mazingira ambayo ni EMCA, Environmental Management and Coordination Act 1999. Na hiyo watu wakisikia wanajua mambo ya Environmental Impact Assessment. Hiyo ndio imewagusa sana mambo ya EMCA. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya kwanza tunafanya.
Ndio.
Kazi ingine tunasaidia wenye biashara kufanya biashara endelevu, sustainable business. Biashara endelevu inamaanisha uendelee kupata faida yako, lakini uhakikishe ya kwamba unatunza mazingira, binadamu ama mazingira ya wanadamu na mazingira yote ambayo unafanyia biashara yako. Hiyo ni sustainable business. Kuna wateja wengine ambao wanataka tuwasaidie kujua ama wawekezaji. Ikiwa unataka kuweka pesa yako kwa biashara, siku hizi watu wamekuwa werevu, wamejua mambo ya mazingira. Hutaki kuweka pesa yako kwa biashara ambayo itaanguka kesho juu inaathiri mazingira. Kwa hivyo tunafanya ile tunaita environmental and social due diligence. So unaangalia hii biashara kuna shida iko nayo na mazingira ama kuna jambo lingine ambalo linaweza fanya pesa zako zipotee. Hiyo ni due diligence.
Vyema. Hiyo ndio shughuli ambayo mnayofanya.
Yes.
Naomba tuzungumzie swala la maji hapa nchini Kenya. Kulingana na maoni yako, viwango vya maji tunavyopata, unadhani ni viwango ambavyo vimefikia zile standards ambazo zimewekwa?
Hapana, haijafikia ile kiwango inatakikana, lakini ni vizuri tujue ya kwamba maji katika hii sayari yetu, in the planet, imekuwa the same. Hakuna maji inaongezeka, hakuna maji inapungua. Ni vile maji iko kwa sehemu tofauti. Maji ingine iko kwa maji chafu. Kwa Kwa hivyo ile maji tuko nayo sasa, ile imebaki maji safi ndio kidogo. Kwa hivyo unakuta ingine ni barafu, ingine ni maji chafu. Kwa hivyo maji safi ya kupatia watu hiyo ndio imekuwa kidogo juu ya vile tunatumia maji. Tukichafua maji hatutaki kusafisha na tutumie kwa kitu ingine. Kwa hivyo yote inakuwa maji chafu. Na ndio imekuwa si rahisi kufikia ile kiwango inatakikana juu hiyo maji haiko, ile safi haiko. Imekuwa kwa hali nyingine.
Tuje katika, kabla sijaendelea, umetaja kwamba maji ambayo tunayotumia kwanza bado viwango vyake viko chini.
Viko chini.
Na mara nyingi ni kana kwamba yani hatu recycle maji yetu ambayo tunayotumia sisi. Hatuna nini hapa? Ni mbinu gani zimekosekana? Ni mitambo ya kufanya mambo kama hayo ama ni nini hasa?
Kwa maoni yangu ni vile watu hawana hiyo elimu ama hawajui maana ya kurecycle. Juu unasikia mtu akikuuliza kama mtaalamu ama mshauri, shida yako ni gani? Nalipia maji yangu, kwa nini unataka ni recycle maji? Sina haja na hiyo maji imepita, nitalipia ile napata. Kwa hivyo hiyo mafikra ya kila mtu, hata si wenyewe kwa nyumba zetu, ndio inaharibu ile maji safi tuko nayo. Kila mtu anafaa ajue sio kulipia ile maji unapata, ni kutumia maji vizuri. Hiyo ndio ya maana.
Maji yanaweza kutumiwa kama yamechafuliwa, maji taka yale ambayo tuko nayo, kuna mbinu ambazo zinaweza tumika labda kuyarudisha tena na kutumiwa, hata kama si ya kukunywa, bali labda kutumiwa kwa kazi zingine za nyumbani ama katika viwanda.
Ndio, kuna hiyo teknolojia imefika huku kwetu. Hata ile maji tunatumia kwa choo, kuna teknolojia iko hapa Kenya, kampuni mingi sana ambazo zimesajiliwa na NEMA. Ukijenga nyumba yako unawekewa hiyo teknolojia, hiyo maji inasafishwa, ili hiyo maji unaweza kutumia kwa kunyunyizia mimea.
Na maji inakuwa safi?
Sio safi vile ya kukunywa, lakini badala ya kuchukua hiyo maji kwa mfereji unamwagilia mimea, hiyo maji utatumia kwa kunyunyizia mimea yako, kuosha magari na zile mambo zingine hazihitaji maji safi kabisa. Hiyo teknolojia.
Lakini katika ile hali ya kutumia tena hayo maji yanatumika katika kunyunyizia mimea, hauoni pia bado yale maji kutokamana na kiwango chake cha usafi bado kiko chini, labda kitatoa athari nyingine kwenye mmea ambayo baadaye kama ni mmea wa matunda ama mboga, binadamu atakuja atakula tena labda atadhurika?
Hapana. Ikiwa wale wamesajiliwa na NEMA, kuna kile kiwango wanafaa, hiyo maji ikisafishwa kuna kile kiwango inafaa ifike ili hiyo maji itumiwe tena. Na kila wakati wanafaa waende kwa maabara zile zimeajiliwa na NEMA, zimesajiliwa na NEMA, ili waangalie kama hiyo kiwango iko sawa. Kwa hivyo hiyo kiwango ile inafikisha haiwezi athiri mimea.
Unapozungumzia shirika hili la NEMA, watu wengi kama vile umeanza kusema kwamba wanafikiria ile Environmental Impact Assessment huwa inafanya ni
EIA.
EIA. Na mara nyingi watu wengi wanapenda kukwepa. Hii huwa ina umuhimu gani ripoti kama hizi? Na ni nani hasa huwa anastahili kutengeneza ripoti kama hizi?
Hizi ripoti Kuna miradi ambayo imepeanwa kwa EMCA, kuna kitu tunaita Schedule 2. Kuna pahali wameandika zile miradi ambazo zinafaa zifanye impact assessment. Lakini kweli watu wanajaribu kukwepa. Na sababu ya kukwepa, watu wengi wanaona NEMA tu, ama hata sisi washauri ni pesa tu tunatafuta.
Ndio.
Lakini kwa yule anaelewa, environmental impact assessment inasaidia. Juu ukianzia pahali at the right stage, the planning stage, tunakuja tunakushauri hii project yako ama huu mradi wako badilisha hivi ili usidhuru mazingira. Na unajua hakuna biashara ama mradi ambao una exist in vacuum, lazima kuwe na mazingira.
Ndio.
Ikiwa unaudhi watu wale unakaa nao juu ya mradi wako, hautaendelea, hutapata faida, watu watatoroka. Ikiwa mradi wako unatoa maji chafu, watu wale wako huku chini hawapati maji safi, watakuja na wafanyikazi wako hata wanaweza goma. So hakuna vile utapata biashara ikiwa hufikirii mazingira yako. Lazima ufikirie mazingira yako. Na when we talk about environment, unaongea mambo ya biashara, faida yako economic, jamii, mazingira ya jamii, socio-cultural environment na physical environment, the environment. Kwa hivyo hizo tatu lazima ziandamane.
Kuna, kabla ya kuendelea, kuna unakuta case studies ambazo labda naweza kuelezea mfano baadhi ya nyumba ambazo zinajengwa karibu na kingo za mto. Unaweza zungumzia nini kwa nyumba kama hizi? Ziko kwenye hatari ya aina gani?
Majengo ambayo yanajengwa karibu na kingo za mto.
Ni kweli hizo nyumba zinajengwa, na sababu hasa hatuwezi sema sababu ni gani, lakini vile tunajua katika kila taaluma kuna watu wale wanaharibu na wale wanatengeneza.
Ndio. Aha.
Juu kuna wale shida ile tuko nayo kubwa, hatuna maofisa wa kutosha wa NEMA kwenda kuangalia kujua kila mtu amefanya environmental impact assessment.
Aha.
Kwa hivyo wale watu wamejificha kwa vijiji huko, unakuta mtu anajenga ama hata hana environmental impact assessment.
Aha.
Ama labda imefanywa lakini ameanza kama haijakuwa approved.
Mhm.
Hajapewa hiyo kibali ya kuendelea. So unakuta zinajengwa, lakini saa ingine unakuta ni ukora umetumiwa, hiyo hatuwezi sema la.
Mhm.
Iko unakuta saa ingine mtu amepata kibali lakini hujui alipataje, na unaona kweli wazi haifai kuwa hapo.
Je, ni kweli kia kwamba baadhi yenu nyinyi mashirika kama ambao mnatoa ushauri kuhusiana na uhifadhi wa mazingira huwa pia mnashirikiana na watu kama hawa kuhakikisha kwamba mnakwepa ile mipaka ambayo imewekwa labda na shirika kama la NEMA? Baadhi ya mashirika.
Okay, NEMA haiweki hiyo mipaka, ni WARMA, wale the Water Resources Management Authority. Lakini kat vile tumesema kwa kila profession hakukosi wakora.
Ndio.
So kuna watu utakuta labda wanafanya in conjunction with the WALMA na wanafanya hivyo, lakini kwa ukweli ikiwa uko mazingira iko kwa roho yako kama Wangari Maathai, hata we ukiwa mshauri hutafanya hivyo. Kuna wale watafanya, lakini kuna wale wanajua kazi yao na watasema ikiwa unataka nifanye hivi, wacha ikae.
Unafahamu kilimo cha greenhouse bila shaka. Na je, hiyo ndio njia ambayo tunafaa kufuata katika kuimarisha kilimo? Fikiria hiyo, lakini mtazamaji, tutarudi tuendelee na mahojiano yetu kuhusiana na swala hili la mazingira ya maji siku hii ya leo. Kumbuka pia ningependa nikukumbushe tu swali ambalo tunakushirikisha kupitia mtandao wa Twitter wa @KTN News ama @AliManzu. Leo tunakuuliza swali lenyewe linakuja sasa hivi tu, utaliona hapo kwenye runinga yako. Leo tunakuuliza ni kitu kipi kina athari kubwa kwa mazingira ambayo unayoishi? Ni kitu kipi kina athari kubwa kwa mazingira ambayo unayoishi? Moja, kuna mashirika haya, kwa mfano tuko na msimamizi wa moja hapo mashirika hayo, tuna shirika kama la NEMA, vile vile sisi binadamu wenyewe, yani watu binafsi, yani je, pia sisi tunashiriki ama wanyama je wanashiriki? Na mwisho unataja tu kama haujali wewe unaweza tupatia tu hivyo, lakini wakati tunapoelekea kutamatisha kipindi chetu, bila shaka mtazamaji, nitakupa matokeo ya swali letu hii leo kwenye swala kuu kuhusiana na swala hili la mazingira. Tumeanzia mazingira ya maji, uchafu, namna maji machafu au maji taka yanaweza kutumika tena katika shughuli za nyumbani ikiwemo kilimo, kuoshea magari na vitu kama hivyo, lakini sio kunywa kama tulivyoelezewa hapa na meneja mshauri ambaye tuko naye. Tutarudi baadaye tuendelee na mahojiano yetu, endelea kuwa nasi.